Ninaona mama ko kwenye kibanda. Mama, si ungekuja kwa mkutano? Mungu anakuita kwa sababu ya ukoo wako, ili ya kwamba ukaukomboe na roho ya mateso. Ninaongea na wewe mama, Mungu anakuita leo, Mungu anakuita leo. Aliniita nikiwa mtoto mdogo, nikiwa darasa la nne, sikujua kitu chochote, lakini kumbe alikuwa na jambo kwangu, akaanza kunitumia nikiwa standard 6 mpaka leo ninahubiri Injili. Ninatangaza leo kuna mtu anafunguliwa na maisha yako yanabadilika na historia yako inabadilika. Nimeona watu ambao walisikia sauti kama hii wakawa wameiamini, wakapokea kazi. Nimeona watu ambao walisikia sauti kama hii na wakaitii, leo ni manabii wakubwa. Miaka 21 niliyohubiri, ninatangaza watu wapokee power. Inua mikono juu, ninaachilia nguvu ya Bwana kwa uwanja huu. Watu waliofungiwa Kero Port wanaanza kukombolewa. Watu waliofungiwa Kero Port, funga macho, inua mikono yako juu kabisa. Hiyo neema ninaiachilia inafungua mtu. Hii neema ninaiachilia inafungua maisha ya mtu. Hii neema ninaiachilia inafungua nyumba ya mtu. In the mighty name of Jesus Christ. Kila mbegu amekupandia inang'oka. Kila mbegu amekupandia inang'oka. Mara ya kwanza ninaing'oa, mara ya pili ninaing'oa, mara ya tatu ninaing'oa. In the mighty name of Jesus. Ni nani ambaye amekuwa aking'ang'ana? Mungu anamwita leo toka kwenye mateso aliyowekewa. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Maandiko anasema Yabesi mambo yake yakabadilika. Hata wewe yako yanabadilika. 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 Ninatangaza leo.